Muumba wetu sisi anasamehe bure. Kwa hiyo ukisamehewa bure unaweza kuwa na majuto. Kwa hiyo sina nafasi ya kujutia chochote kwa sababu tayari nimesamehewa bure na ninaishi uhalisia.
Pengine samani, unavyobadilisha, unavyokuja upande huu, watu wengi huwa wanaonaga na yule jamaa kama anaenda kututenga hivi. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Kwa maana kwamba lifestyle, kuanzia jinsi ambavyo ulikuwa unaishi mwanzo mpaka sasa hivi, na watu wako wa karibu pengine wamekukumbatia ama kuna wale walioondoka baada ya uamuzi huu?
Narudia tena, yale yaliyopita kwangu mimi hayana nafasi tena kwa kuyazungumzia, kuyafikiria wala kuyaishi. Kwa hiyo nina familia bora sana. Sidhani kama ulishawahi kuona mtu yoyote kwenye interview anasimamiwa kama nilivyosimamiwa mimi na kiongozi kama hivi. Sio kiongozi, mtekeleza sauti, lakini nikimuita kiongozi na maana ya kwamba wewe unielewe. Huko duniani kuna lugha nyingine ambayo tunaizungumza, lakini huko kwenye ufalme wa chanzo halisi kuna lugha za kanisa ambazo tunaizungumza. Umenielewa vizuri? Hii ni busara na hekima ya chanzo halisi ambayo imesimama mbele yenu. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye alinitafsiri tofauti, kwanza mimi nimesamehe bure na yeye anisamehe bure, nainua tu, najisamehe bure ndani yake. Yaani ushanielewa vizuri kwamba lengo langu mimi sio kumchukiza mtu, lengo langu mimi sio kumkasirisha mtu, lengo langu mimi sio kumbabaisha mtu. Lengo la Muumba kwangu mimi ni nije nimwimbie yeye, nimtukuze yeye, nimsifu. Huenda labda dunia ilinitumia kimakosa kipindi ambacho nilikuwa sina ufahamu. Kwa hiyo kama nimepata ufahamu, lazima niuishi wa ufahamu. Kwa hiyo naishi ufahamu ambao Muumba mwenyewe amenijalia na namshukuru kwa hilo.
Rhino na swali hapo kidogo. Tumeona baadhi ya watu ambao wanabadili wanaingia kwenye kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, baadhi ya nyimbo zao ambazo wamezitoa huwaga wanatoa kauli kwamba sitaki zipigwe au sitaki zifanywe nini. Lakini pia hilo ni moja. Pili, mimi naamini kuna ngoma ambazo walikuwa wamerekodi na wasanii wengine hazijatoka. Sasa je, zikitoka zinatoka kwa mpango? Wanajua na kauli kwa ajili ya ngoma ambazo zimeshawahi kutoka nyuma?
Muumba wangu mimi ndio anayemiliki kila kitu, ana nguvu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akamdhalilisha, anaweza akamchafua. Sawa? Kwa kauli yangu mimi, sauti yangu inayotoka sasa hivi ambayo ni sauti ya Muumba inayozungumza ndani yangu, kila kitu ambacho unakifahamu kwa Rhino King hakina nafasi tena kwenye maisha yangu.
Kwa nyimbo ziendelee kuchezwa kwenye maradio na nini? Watumie neno Rhino.
Nikisema sina nafasi kwenye maisha yangu, ina maana unacheza kwa sababu ya kumfurahisha nani?
Okay.
Maana hizo nyimbo zangu wewe futa, yani wewe kama utachukua utaenda kupatia ndugu zako, lakini sina lengo la kuendelea kuharibu wengine. Kwa sababu zile zilikuwa zinawaharibu wengine. Mafundisho pekee ambayo tumefundishwa sisi hapa ni ya kumtukuza na kumsifu Mungu. Sifa ni za Muumba peke yake. Kwa hiyo kama nilikuwa naimba nyimbo namsifia sijui nani, sasa haina faida. Na niliye hapa ndo faida ya kanisa. Kwa hiyo zile nyimbo nawaomba yeyote ambaye si kwa ubaya, si kwamba nakuvimbia. Unajua sisi kwenye huku duniani tuna tabia kwamba ananivimbia. Mheshimu tu yule aliyeniumba kwa huu hela alionipatia. Hizo nyimbo zichukue, zitoe, chukua hizi ambazo ni za chanzo halisi. Kama una nia, ulikuwa nia kumsupport Rhino King. Sasa Rhino King hayupo. Kuna uelewa wa sauti ambaye anamwimbia Muumba. Kwa hiyo kwa faida yako na faida yangu na kwa uponyaji wa waumbaji wote, chukua hizo nyimbo, cheza sasa hivi. Albamu ya Bila Chanzo Halisi Utoboi imetoka leo rasmi kwenye digital platform kwa faida ya ulimwengu wote na uumbaji. Kwa hiyo chukua hiyo album, play, chukua hizo video, tuna video za kutosha. Nafikiri leo inatoka video moja na imedirectiwa na director mzuri sana, Creator Profile. Kwa hiyo ni levels.
Account ile ile?
Account hapana, kuna account inaitwa Sauti Moja Halisi.
Instagram.
Sauti Moja Halisi. Instagram inaitwa Uelewa wa Sauti.
Umebadilisha jina au account ile?
Jina langu naitwa Uelewa wa Sauti. Narudia, ukienda Instagram ukiandika Uelewa wa Sauti ndio Instagram account yangu inaitwa.
Umeedit jina au ni account mpya?
Nimeedit jina kwa sababu ya account
Wafuasi ni wale wale na maana.
Sasa unatakiwa umjue chanzo halisi. Kama ulikuwa unanijua mimi kwenye mambo machafu, lazima unijue sasa kwenye mambo ambayo yanamstahili.
Najua kuna mapito ambayo umepitia.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao baada ya kuposti press ni kuhusiana na dress code ya kanisani kwako. Watu wamekuwa wakijiuliza nini maana ya hii, maana haya mavazi meupe.
Yeye hapa ukishika mic tulie.
Cheza sauti.
Maana ya vazi jeupe kwa mujibu wa Ufunuo 7:13, kitabu kinasema katika Ufunuo 13, au waliovaa mavazi meupe ni akina nani? Vazi jeupe maana yake inaashiria utawala wa amani, kwamba hakuna vita tena. Vazi jeupe linaashiria kwamba ni yule aliyekutana na badiliko baada ya kutolewa kwenye dhiki kuu na baada ya kutolewa kwenye mateso makuu. Na kwa nini tunavaa vazi? Ni kwa sababu katika Mwanzo 3 mstari wa 7, Adamu wa kwanza alipoacha kuisikiliza sauti aliyemuumba alivuliwa vazi. Na ukienda katika kitabu pia Utakuta kwamba hata Paulo mtume alipokuwa anahubiri alivuliwa vazi. Kwa maana ya vazi, sio vazi hili tunavaa vazi jeupe kumaanisha kwamba tuna ufahamu wa aliyetuumba.
Imekuwa kubwa.
Okay, sawa. Sasa Waislamu wanaita ili vazi kanzu. Sasa nyie kwenu tuliiteje ili vazi? Waislamu wanaita kanzu.
Sisi tunaliita vazi la chanzo halisi. Kwa maana ya vazi sio hii unayoiona.
Mm.
Vazi ni ufahamu, ndio maana yake.
Fahamu.
Okay.
Ila hii ni kama tu udhibitisho kwamba umevaa vazi.
Mm.
Ndio maana huyu wakati anaimba alikuwa na ufahamu wa mwingine, sasa amekuwa na ufahamu wa chanzo halisi.
Okay.
Hii kuvaa hili vazi anamaanisha sasa kama alivyokuwa anaimba, vita haipo tena, kila mahali kuna amani, na anamaanisha kwamba kuvaa hili vazi amepata ufahamu aliyemuumba.
Okay.
Imekuwa kubwa.
Na ndio maana ukitazama hili vazi halina kiraka, haina aina yoyote, liko rangi moja tu, kwa kumaanisha kwamba chanzo halisi sio mbili, ni moja.
Mm. Mm.
Ndio maana tunavaa vazi yote.
Neno la mwisho kwako.
Namshukuru aliyeniumba chanzo halisi cha mema na mazuri kwa kunipatia uheri huu wa kuweza kumzungumzia yeye waziwazi mbele ya ulimwengu ambao ni mbingu halisi na nchi halisi, wameweza waweze kufahamu uwepo wake.
Umechoka baba, shika mic kidogo.
Mm.
Na tunawakaribisha sana kanisa halisi. Tunapatikana hapa Tegeta, Dar es Salaam, na hapa kanisa halisi yapo Tanzania, yani tuseme Afrika Mashariki na Kati kote, hasa Tanzania. Tukizungumzia hapa Dar es Salaam tuko almost everywhere. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kanisa halisi. Hapa kwetu sisi hakuna shida, hapa kwetu sisi hakuna vilio wala maombolezo. Hapa kwetu sisi ni tunafundishwa ni amani, tunafundishwa upendo usiobagua, yani upendo uliopitiliza, na kuna biashara ni uzalishaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukija hapa vitakusafisha brain yako kukuelewa kwamba uko kwa baba yako. Kila mtu anastahili kuona kwao, na mimi namshukuru Chanzo Halisi kwa kunifikisha nyumbani, na ninatamani hata nyinyi waandishi wa habari msichoke kufika hapa kwa sababu ya kuweza kumtangaza na kumtukuza aliyetuumba, kwa sababu ni fursa adimu sana kuweza kumtumikia aliyekuumba. Kwa hiyo nashukuru sana.
Nashukuru sana Rhino.
Narudia tena, sikuwa na idea kama alivyokueleza mcheza sauti, nilisikia sauti, na kwa uchanga niliokuwa nao nilijaribu kwenda sehemu tofauti tofauti nikihisi kwamba niko sahihi, umenielewa? Lakini sauti ilinielekeza. Hata maandiko yanasema kwamba utasikia sauti ikikuelekeza kwamba usiende kushoto wala kulia, barabara ndio hii. Kwa wale wanaosoma Bible wanaelewa. Kwa mimi nilisikia sauti ikinielekeza kwamba usiende kushoto wala kulia, nenda kanisa halisi. Na huyu unamwona hapa anaitwa Faida Halisi, ni mtekeleza sauti, ndio alinipokea, ndio alianza kunifundisha ufahamu.
Rhino.
Chanzo halisi alinifundisha ndani, kwa sababu yeye ni,
Okay, sisi tunatumia bado Rhino kidogo. Rhino, kuna makanisa mengi, kuna Pentecost, kuna
naomba kitu kimoja, niite uelewa wa sauti utakuwa imekuwa kubwa.
auelewa wa sauti. Kuna makanisa mengi sana. Yaani ili kanisa ulikuwa unalifahamu au kuna mtu ambaye unafahamiana naye alikuunganisha
Narudia tena, narudia point yangu.
Au uliletewa na jina kwenye
Ndio maana nasema hivi, mimi nilikuwa silifahamu.
kwenye ndoto zako?
Umenielewa? Nilikuwa silifahamu. Sauti ya Muumba, narudia tena, haishuki kwenye mwembe. Sio, unanielewa? Haishuki kwenye mwembe.
Inashuka kwa mtu.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa naomba niwaeleze kwamba mimi sikuelezewa na mtu. Ni maana kuelezewa na mtu ina maana nakiri kwamba kuna mtu alibuni akaniambia mimi hicho kitu. Nilisikia sauti ya Muumba ikinielekeza.
Okay, unaweza kutueleza mazingira ilikuwaje wakati unapokea ile sauti? Ulikuwa wapi? Ulikuwa Dar es Salaam, ulikuwa wapi? Yaani mazingira ilikuwaje?
Labda nieleze alivyosikia sauti ni kwamba alisikia sauti ikimwambia nenda kanisa halisi. Maana nilipomhoji nilimuuliza ni nini kimekuleta, akasema mimi nachotafuta sasa hivi nataka nimwabudu Mungu wa kweli. Na baada ya kuisikia hiyo sauti, alipokuja ofisini kwangu akaniambia ninachokitaka ndani ya maisha yangu, nataka tu nimfahamu Mungu wa kweli, nimjue Mungu wa kweli na nimwabudu Mungu wa kweli. Na mimi nikamwambia hapa umefika.
Okay, mimi nataka kujua kwa Rhino, mazingira wakati ile sauti inakuja, ulikuwa umelala, ulikuwa unatembea, yaani mazingira ilikuwaje?
Usingizini hadi unaipiga sauti.